Ni siku nyingine tena, Mamlaka ya Hali ya Tanzania inakuletea utabiri wa leo kwa muda wa saa 24 zijazo, tukianzia saa 3 usiku. Tuanze utabiri wetu kwa kuangazia mwenendo wa mvua kwa saa 24 zilizopita mpaka saa 3 asubuhi ya leo. Mpaka saa 3 asubuhi ya leo, baadhi ya maeneo hapa nchini yameweza kupata mvua kama inavyoonekana katika ramani yetu. Lakini kiwango cha juu kimeweza kupimwa katika kituo kilichoko Zanzibar, milimita 35.2. Vile vile bado kunatarajiwa kuendelea kwa vipindi vifupi vya mvua kubwa katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan katika pwani ya kaskazini, katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Tanga na visiwa vya Unguja na Pemba. Tafadhali chukua tahadhari. Usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Lakini katika mikoa ya Kagera, Geita, Kigoma, pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Nyanda za juu kaskazini mashariki, mkoa wa Morogoro pamoja na pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache, na maeneo mengine ya Rosaria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi. Kwa siku ya kesho, katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, mkoa wa Kigoma, nyanda za juu kaskazini mashariki, mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Ukanda wote wa pwani kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya kati ya nchi, nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote, ukitokea kusini kwa pwani ya kaskazini na ukitokea kusini mashariki kwa pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa upande wa ziwa Victoria, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa shwari. Mpenzi mtazamaji, tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya joto kwa hapa nchini na barani Afrika kwa ujumla. Kutoka Mamlaka ya Hewa hatuna la ziada. Asante na tunakutakia usiku mwema.